Bondia Hassan Mwakinyo huenda akawa ametupa dongo kwa bondia mwenzake Twaha Kiduku kutokana na kile kilichotokea katika pambano lake la jana. Kumbuka bondia Twaha Kiduku alishinda katika pambano lake hilo dhidi ya bondia kutoka nchini Uganda, lakini wengi wakionekana kutoridhishwa na kiwango cha bondia huyo. Sasa bondia HassanMwakinyo ameweka video akiwa anatafuna mua, huku katika hiyo video akiambatanisha na mwimbo wa Marijani Rajabu wa Jogoo la Shamba. Na katika ukurasa huo wa Instagram akaandika, ngoma kali sana hii, ina maana kwa kila aina ya watu. Anyway, nawakumbusha tu, ni nyoka mwenye mapengo pekee akikanyagwa mkia ndio hurusha mate matupu, akiweka na vialama vya kucheka. Sasa hapo katika sentensi hiyo ya mwisho ndio wengi wanahisi kwamba amemlenga bondia Twaha Kiduku kutokana na kile ambacho alikisema kabla ya pambano lake hilo dhidi ya bondia kutoka nchini Uganda. Bondia Twaha Kiduku akisema kwamba kutokana na kile ambacho kilitokea katika pambano lake kabla hilo lile ambalo alipoteza, sasa katika pambano hili ni kama nyoka amekanyagwa mkia.
Naitwa Twaha Kasim. Shona bwana, mimi kikubwa zaidi nimejiandaa vizuri na naendelea kujiandaa ili zaidi kuja kujikita na mpinzani wangu huyo Mohamed Silbia. Kikubwa zaidi nimekaa mimi na walimu wangu, makocha wangu na uongozi wangu. Shona bwana, maana sasa hivi pia kuna mtu mwingine waga anakuja pale tuna train bondia mmoja anaitwa Ngwila, lakini naye ni mtu mmoja ananipa mifumo. Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi nitaendelea kutrain vizuri na naamini nitafanya vizuri zaidi siku hiyo. Sidhani labda kama kuna mtu aliwahi kuongea hivyo. Sijui, lakini naamini Watanzania wanajua katika bondia ambaye basi sichagui bondia, nileteni huyu, nileteni huyu. Ni mimi promoter naita bwana, kuna bondia huyu hapa nikakubali kucheza naye. Shona, na mimi katika bondia ambaye nimeongozwa kuletea mabondia ni wagumu na wakali ni mimi. Ushindi wangu natumia nguvu sana kuliko wenzangu wanaletea bondia raundi ya kwanza anapoteza, ila mwisho wa siku kuna Tanzania wengine mtu kwa wengine hajui ngumi. Mtu akapigwa chini tukaenda chini mtu kamaliza ajua huyu ndo mwenyewe, hapana. Ila hajamwangalia alopigwa yukoje. Shona bwana, kwa hiyo mimi naitoa mabondia wagumu na wazuri pia. Kwa hiyo na kama sasa hivi naletewa huyu Muhammad nani huyu? Ngwila, si Ngwila, nani?
Mohamed Sedieli.
Biele. Ushaona bwana? Kwa hiyo ni bondia ambaye ni mgumu. Ni mwangalie vizuri, ni bondia mgumu na naamini nitafanya. Naamini pambano langu mimi naye litakuwa zuri.
Tukiachana na hilo, Watanzania wengi, hata mimi mwenyewe kabla sijaingia kwenye upande wa boxing nilikuwa na ndoto ama nilikuwa natamani nione pambano lako na ndugu yako Hassan Mwakinyo. Je, una lipi la kuambia mashabiki hasa wa Tanzania? Ile ndoto bado waendelee kuiota ama una lipi la kusema?
Sasa hivi mimi sipo kwenye kuzungumzia mambo hayo. Kwanza tumuombe Mungu tu kwa sababu alifungiwa, kikubwa tu Mungu amsaidie salama, afunguliwe kwanza, apate kurudi katika mchezo. Na nimeona paka kashafunguliwa, lakini bado kuna vitu vingine havijakaa sawa. Kwa hiyo Mungu asaidie tu amalize vitu vyake vyote, akisharudi kwenye game tutaongelea mambo hayo.
Basi kwa kumalizia, una lipi la kuambia Watanzania kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, ukiwa wewe kama baba shughuli main card, usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2023 pale Ubungo Plaza. Una lipi la kuambia Watanzania?
Wamemkanyaga nyoka mkia. Mako dinda, Mako stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho is power.
Sasa kutokana na hiko ambacho amekiandika bondia HassanMwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, wengi wametoa maoni yao. 10TZ ameandika, yani wewe jamaa umetumika kupromote mchezo wa ngumi Bongo, sasa wanakutusi, bora ungebaki tu kule Ulaya. Ameandika hivyo. Mwingine anasema kwamba amepigana kihuni sana yule jamaa, hata sijui ameshindaje shindaje. Anaitwa Fina Mwangosi huyu. Tunakaribia mwaka hakuna pambano lolote, sisi kama mashabiki wako wa ngumi za jana hakuna tunachoenjoy, mzee fundi. Ameandika Jiga Classic huyu. Na wengine waliotoa maoni yao katika ukurasa huo wa bondia HassanMwakinyo anasema kwamba anaitwa Shabani Muhammad, anasema kwa hiyo jana Twaha akapigwa, braza Mafumbo Tanga ndio asili yenu, mmekaa like. Haya, naona kidogo kuna maneno makali hapa. Mwingine anasema kwamba Mswati Injia anasema kwamba wamemletea bondia ana miaka 40 lakini wapi, akimtagi na bondia HassanMwakinyo. Rudi champion, jana nimepoteza muda wangu kuangalia vitu hazina radha, ameandika Seba TZ. Kaka panda ulingoni sio usingizi wetu unapotea bure, sisi wadau wa ngumi, ameandika hivyo. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Seba 26.
Mwingine anasema kwamba anaitwa Ali Bobo, anasema kwamba umetunyima ladha. Sasa hivi hatuangalii ngumi, tunaangalia vurugu, fanya ujipigane hata wenyewe kwa wenyewe. Anaitwa Ali Bobo, ameandika hivyo. Champion kaka vipi, mbona kama dongo hivi linamlenga mtu fulani? Anaitwa Chomsi. Jaffa inasema kwamba mbona mnapenda pepe pepe nyingi, yani mtu akiposti wimbo kwa furaha zake mnasema ni fumbo, ameandika Jaffa huyo. Mgwamiaji anasema kwamba natamani kuongea na wewe ila sina namba zako. Jana wakati wa pambano la Twaha, baada ya pambano watu wengi katika vibanda umiza walionekana kukiri wazi kwamba Twaha Kiduku hawezi kupambana na wewe Hassan Mwakinyo kutokana na uwezo na nguvu ulizo nazo. Na mimi nakubaliana na wewe kwamba hawa wabongo wakitaka kupambana na wewe kwanza wapigane mpaka kufikia lenki yako, ameandika hivyo. Beka Msodoki ameandika champion ni mmoja tu, Hassan Mwakinyo. Hassan Bunda anasema kwamba hawezi yule wa jina kama jana yule mzee wa Rose Muhando alafu wanataka kupigana wewe, ameandika hivyo. Uzuri wa ujamaa dharau ipo na ngumi anaijua vizuri, kwa hiyo kwenye ngumi atamshabikia tu, anaitwa Msauza huyo. Mzee nakukubali ile kinoma, ameandika fundi Silo. Saidi Mkola amesema kwamba mimi raundi moja ilitosha kuangalia nikaona bora nikalale zangu. Huyo anaitwa Saidi Mkola, ni bondia huyo, naye amemwandikia hivyo bondia Hassan Mwakinyo. Mkali Wenu Original ameandika Mwakinyo naomba pambano na wewe, na Hassan Mwakinyo akamjibu hapa, na wewe nimekukanyaga mkia au sio, akiweka na vialama vya kucheka. Na Mwarabu Fighter akiweka vialama vya ngumi na kuandika champion. Sasa nini na wewe maoni yako msikilizaji? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Wamemkanyaga nyoka mkia. Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho is power.